Mi niko sehemu ambayo umenielekeza, mbona nishafika? Eh? Si ulinielekeza hapa nipite kwenye ile njia nikatishe. Kwenye bonde hapo. Wewe si ulisema tutakukuta hapo lakini. Ah, bana mimi sipendi. Kwa lengo lako nipotea wakati unajua mimi huku ni mgeni kabisa. Ndio nini sasa unanifanyia? Kwa nini kusubiri? Lakini mimi unajua kabisa huku ni mgeni, lakini mpaka saizi hata utoke. Ndio nini sasa? Ah, kwa hiyo pita hapo mbele nikatisha. Na huko unakuja. Kama ndio hivi mimi sipendi bwana. Ah, sawa nakuja.
Aisee, maskani hapa jau hapa yani da. Hapo siku leo kama vile mbaya yani. Yaani kama maskani mdote hapa hata hamna kichwa kinapita. Sasa wenyewe hawaji. Sema safi bosi. Ah. Ah. Kichwa hivi. Haijalishi sema nacho. Tulia. Tulia. Weka begi chini wewe. Ile simu. Kaa chini kaka. Bwana wewe. Sogeza hivi. Mikono juu. Geukia huko.
Jamani, mwizi! Mungu wangu. Mwizi! Mimi nitakaje jamani?
Ah, yupo mwanangu.
Fresh mwanangu, wewe vipi?
Shwari, niambie.
Ah, mudi.
Naona njema.
Ah, kama kawaida, si unajua?
Fresh, mpya namna gani?
Ah, kuna muda basi mwanangu, kwanza unajua umenishtua. Yaani umenishtua yani baada ya kuona simu yako hapo unaniambia njoo nyumbani haraka kuna shida sijui vipi. Yaani nipe maelekezo maana paka
Na mwanangu nina msala hapo unavyoniona. Ndio maana nimekupigia simu kwa sababu najua wewe mwamba. Unaweza kidogo tukatatua hii changamoto. Mwanangu nina msala. Kuna shemeji yako mmoja yule nikwambia wiki iliyopita.
yeah.
Yule nilikuwa nimemwaposha anakuja. Kwa hiyo tumewasiliana njiani mpaka anafika stendi, mpaka anaondoka nimemwelekeza mpaka njia anakuja fresh. Afu ghafla simu nimepoteza mawasiliano. Yaani napiga hapa simu, shapiga zaidi ya mara 10. Hii hapo unaona zaidi ya mara 10. Lakini haipatikani. Alafu imekuwa ghafla sasa sijajua imezima chaji, vijana wamepitia. Ile mwanangu hapa kichwa kinauma vibaya. Kwa sababu nawaza sasa mtoto wa watu mimi namtoa wapi?
Ah, mbona hiyo jau?
Mwanangu hata sielewi yani. Da. Sijui hata nifanye nini yani.
Taarifa hizi umeshapa nyumbani kwako?
Yaani bado sijawapa kwa sababu naogopa nawaeleza nini? Yaani ni mtu nimekuja nawasiliana naye nawaeleza nini? Nataka nijaribu kutafuta hizi siku mbili tatu nione ndio naweza nikatoa taarifa au nikauliza kama karudi kule. Kwa sababu da sikufichi jamangu mpaka kichwa kinauma yani.
Ah, hiyo kweli jau.
Da. Sasa mwanangu hapo unanisaidiaje?
Mwanangu hapo cha kukusaidia. Lakini fanya kitu kimoja.
Kwa kuwa yeye mara mwisho ulivyoongea naye, mlivyoongea naye alikuelekeza mazingira yalikokuwepo. Kama kuna uwezekano toka hapo nenda kaangalie. Na wewe mwenyewe tena unajua, sema mwanangu wewe naye jau.
Yaani mimi siko fiti jamaa wangu, ushaenda mpaka mtalo kwa alikuwa akaniambia kafika.
Chira. Hebu sogea. Mbona unisalimii? Au tunalingana hivi?
Lazima.
Wewe unaacha dharau. Jua mimi ni dadako. Tena mkubwa kwako. Hivi hiyo tabia utaiachaga mpaka lini?
Sikia. Kwa mfano mimi nilipotoka humu ndani, wewe ungeanza kunisalimia ungepungukiwa nini?
Usio unanijibu hivyo mdogo wangu wewe. Hivi umekuwa eti? Umekuwa?
Kwa hiyo yaani nikikua yaani unaposema kwamba nimekuwa, yani ulifikiri kwamba ni mdogo au unataka nikikua niwe na nini?
Umekuwa?
Yote mapembe au?
Hizo tabia unaweza kufanya huko mitaani. Utaziacha mpaka lini wewe mdogo wangu wewe? Hivi haukui?
Wewe mbona mambo yako unafanya sikufuatilii? Shida nini?
Sio mambo yako. Sikiliza. Hiyo tabia unaifanya mimi sijapenda hicho kitu.
Hakujua basi mwenyewe.
Itakuwaje unafanya mambo ya kipuzi huko mitaani huko?
Ah, okay, sikia, sikia, sikia. Twende kwenye point. Shida yako nini?
Shida yangu mimi nataka kujirekebishe. Hiyo bangi kwako, kuiba kwako, unamaanisha nini?
Niweje?
Kwa hiyo unataka si ukiiba huko, wao wanakuja kutufunguza humu ndani. Si ndio maana yake?
Ah, kwa wewe labda unataka nifanye mishe gani yani hapa town?
Bora tukafanya vibarua kuliko kwenda kuniku kama huko mitaani kwenye uchochoro. Utaka kwa sababu gani? Mpaka unaenda kukaba ni watoto wa watu huko.
Wewe mbona unifuatilia vitu vyangu wewe vinakuhusu nini?
Hebu sikiliza, wewe una adabu. Mimi ni adabu.
Akaniambia kafika.
Sio unanipangia nini
Wewe naye jau. Wewe mwenyewe kabisa unajua kabisa mambo yetu ya mjini yaisha talamka. Unashindwa kumrequestia usafiri.
Sawa, mimi nakubali nishakosea, tunafanyaje?
Achana na hiyo mwanangu, wewe kwanza una makosa, unajua mtu umemwagiza kutoka kijijini. Unajua kabisa yule ni mtu ametoka kijijini. Anakuja town. Unashindwa kwenda kumsubiri stendi kweli brother na kuingia.
Ni kweli jamaa wangu, usinilaumu kwa sababu ni kweli nishakosea. Yaani hapo cha kufanya tukae tu chini, tupate solution huyu mtu tunafanyaje? Lakini ukiendelea kunilaumu, yaani unaendelea kunipoteza kabisa. Yaani unapoendelea kunilaumu unaendelea kupotea kabisa kwa sababu nakuwa sielewi yani. Ndio maana nimekuita jamaa wangu.
Wewe jau mwanangu, hapo sema umedili. Haya vipi una picha yake hata?
Hapana, picha yake sina, yaani tulikuwa na namba tu.
Ah.
yako? Sio unanipangia nini unanipandishia sauti?
Mbona sikwambie?
Unaambia unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Sikia, sikia unajua nini? Kila mtu anafanya mishe zake.
Sio bishe zake.
Usinifuatilie.
Mimi ndo nakwambia, mimi ni dadako, utabaki kuwa mdogo wangu.
Sawa ni sister yangu lakini usinifuatilie.
Au sivyo?
Ah, nipe hela sasa, nipe hela.
Mbona sha ukupa hela? Si ndio maana
Nipe hela.
hebu wewe. Hiyo tabia mimi sijapenda. Yaani hata huogopi Mwezi Mtukufu. Kijana mdogo alafu unafanya mambo ya kilana. Kuanzia leo ukifanya upuzi usiniite kama mimi dadako. Utafuta dadako mwingine.
Lini nilikuita?
Lini uliniita? Kwa hiyo unavyofanya hivi maovu kwa mitaani unadhani ni mazuri haya? Eti
Mbona anakuhusu nini? Mbona kama unanifuatilia sana?
sasa kuhusu mimi nini? Angalia mama yako kafariki, baba yako kafariki, umebakia dadako mkubwa, inataka ujirekebishe.
Namba tu.
Ya, wewe mwenyewe ndio unajua mtaani kwetu jinsi ulivyo.
Kwa hiyo tunafanyaje jamaa wangu? Unanisaidieje kwenye hili? Kwa sababu nilikuwa nawaza labda niende hata polisi kuripoti au niende labda msikitini wakatangaze. Lakini nikasema siwezi kufanya vyote hivi, nimpigie kwanza mwamba hapa aje anishauri au tushauriane tunafanyaje, ananisaidieje?
Sasa mji mkubwa huu uende ukatangaza misikitini. Hapa cha kufanya tukatoa taarifa polisi. Alafu baada ya hapo na muda wanapo polisi wanatafuta na sisi tunatafuta. Yaani kweli inatakiwa tusipoe. Yule ni mtoto wa watu shehe. Kumbuka hujatoa mahali pale. Na hiyo ni kesi moja kwa moja.
Ni kweli kwa swala la polisi mimi naona liko sahihi.
Ah, wewe naye mwanangu mambo mengine wewe naye mwanangu yani wewe mwanangu wewe ni mtu mzima lakini mambo mengine unafanya ya kitoto.
Kwa sababu
Wewe mtoto wa watu unashindwa kwenda kumsubiri, unashindwa kwenda kumsubiri stendi. Unashindwa kumrequest usafiri. Kweli jamaa.
nishakosea, hamna namna mwanangu. Yaani hapa tufanye tu hivyo.
Sema nini? Mi fresh, ngoja niingie huko mara moja. Tutawasiliana ila na mimi sema tutawasiliana tu kwa ajili ya kwenda kumtafuta. Maana nikisema hata nikamtafuta mimi simjui anamtafutaje.
Basi poa mwanangu, mimi nataka nikaripoti hapo, afu tuje tuingie mtaani au unasemaje?
Haina noma.
Basi fresh, tupo sana hivi.
Poa.
Poa poa.
Rekebishe. Kwa hiyo
Shamba ni Au usishike.
Unaniambia mimi mshamba?
Wewe sister, wewe sister.
Unaniambia mimi mshamba? Unaniambia mimi mshamba?
Unajua kuheshimu.
Tena tuheshimiane. Mimi ni dadako mkubwa.
Usinichukulie poa, umesikia wewe?
Umesikia? Mimi ni dadako mkubwa.
Shauri yako.
Sio shauri yako. Hiyo tabia tena unataka uiache.
Achana na mimi bwana wewe.
Mjinga wewe, mshenzi wewe. Mwanalizea wewe, muone ile cheki ile sura. Kazi kuiba. Bala tu mama angekuwepo hii bala isingekuwepo saa hizi wewe mshenzi wewe. La. Aise jamani. Sasa mimi nifanyaje mimi? Mbona na lenyewe ningekufa na